Juma Lokole ameweza kuweka wazi kuhusiana na sakata zima ambalo linaloenea sasa hivi mitandaoni likiwemo penzi la bwana mkubwa Marioo pamoja na Paula. Sasa hapo awali tuliweza kuona Juma Lokole akiwa akiposti viklipu fulani na vivoisi vikionyesha kwamba bibi ya Paula anafoka na anaongea kwa hasira, lakini wengi hatukuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa bibi ya Paula. Sasa leo hii bwana mkubwa Juma Lokole ameamua tu kufunguka kuwa bibie Paula pamoja na Marioo sasa hivi penzi lao liko hatarini, na usikute tayari wameshaweza kuachana, kwa sababu Paula ni mwanamke ambaye huwa hampendi mwanaume ambaye mwenye mambo mengi, kwa sababu Marioo sasa hivi ameweza kuanzisha tabia mbaya ya kutokuweza kulala nyumbani. Anaweza ikafika hata mwezi mzima bwana mkubwa yule hakuweza kufika nyumbani. Lakini pia kubwa zaidi ni bwana mkubwa huyu inavyosemekana kuwa hatoi matumizi yoyote nyumbani wala kwa mtoto wake. Hata akiambiwa mtoto anaumwa, yeye anachojali kazi. Kubwa lingine ni inasemekana kwamba bwana mkubwa huyu ameweza kupata mwanamke mwingine kibinti cha 2000. Hicho bwana ndo kibinti ambacho kinachomuendesha kila siku, na ndo maana bwana mkubwa huyu ameweza kuisahau familia yake na kuweza kumlea huyo binti, kwa sababu Paula aliweza kufunguka na kusema kwamba huyo mwanamke kila siku huwa anaomba pesa akisema kwamba wazazi wake wanaumwa, hivyo anahitaji msaada, na Marioo aliweza kumwambia kuwa huyu namsaidia tu kawaida, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Marioo ameweza kupata kibinti kinginecho, na hicho kibinti bwana kinampulula pesa vizuri tu, na bwana mkubwa Marioo na kuweza kuisahau familia yake kabisa. Kiukweli Marioo hii laana itamtafuna maishani mwake mote. Lakini pia tuliweza kuona mkwe wake ambaye ni Kajala Masanja, kwa upande wake aliweza kuzungumza, aliweza kusema kwamba kiukweli sikuweza kutegemea kwamba Marioo anaweza kufanya kitu cha kijinga kama hichi, kwa sababu Marioo ni mwanaume mpole, ana heshima, lakini pia adabu anayo na aibu pia anayo. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kilichoweza kumkumba. Hapo awali niliweza tu kumwambia mtoto wangu kuwa we ni muongo, kwa sababu ninakujua una mdomo na jeuri, pia ni kiburi. Huenda ndio maana mwenzio anakufanyia makusudi kama hayo. Ila baada ya kuchunguza nimeweza kugundua kuwa bwana mkubwa huyu ambaye ni Marioo yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine tofauti na mtoto wangu, na hii inapelekea kuto kuweza kuilea familia yake. Imefika kipindi mpaka Marioo akiambiwa mtoto wako anaumwa anashindwa kuweza kutoa pesa ili mtoto aweze kupelekwa hospitali. Hata pesa ya chakula pia Marioo anashindwa. Mimi sasa nakuwa kama ndio baba wa Paula na mama wa Paula na bibi wa Amala. It means kwamba Paula kama hana hela nalazimika mimi kuweza kutoa pesa ili kuweza kukidhi mahitaji ya Paula pamoja na mahitaji ya mjukuu wangu ambaye ni Amala. Bwana, mambo ni mengi sana na tuliweza kuona Juma Lokole aliweza kufunguka mambo mengi, Kajala pia aliweza kufunguka mambo mengi. Nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.